Maana wakati Yesu akiwa hai anawaambia wanafunzi wake ya kwamba imenipasa mimi Yesu mwalimu wenu kwenda Yerusalemu kupata mateso mengi na kuuawa na siku ya tatu nifufuke. Kuna yule alipinga. Yesu alimwambia aje? Teremka.
Nasema 16 16:21 Mathayo inasema hivi: Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaeleza wanafunzi wake kwamba haina budi kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa mikono ya wazee wakuu na makuhani na walimu wa sheria, kwamba itampasa ateswe, awawe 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 na siku ya tatu Afufuke.
21. Akiwaambia nini? Alafu Alafu afanye nini? Afanye nini? Na afanye nini? Kwa hivyo Yesu alisema ataenda kuuawa na kuteswa na wazee Alafu nani alikataza?
kabisa. Petro akamchukua kando akaanza kumkemea.
Huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Alichukua kando akamwambia, wewe Yesu utafanya nini? Teremka.
Akisema, Mungu apishie hayo mbali.
Mungu akuepushe na hayo yenye unasema.
Jambo hili kamwe halitapatikana.
Petro akakataa akasema jambo hili halitawezekana.
Lakini Yesu akageuka.
Yesu akageuka akasema nini?
Na kumwambia Petro, rudi nyuma yangu Shetani.
Kwa maana alikataa kifo ya nani?
Kwa sababu anakataa Yesu kwenda msalabani.
Yesu akamwambia rudi.
Rudi nyuma yangu Shetani.
Na Waislamu wanakataa kufa kwa nani?
Kwa Yesu.
Tuambie aje?
Rudi nyuma yangu Shetani.
Maana wamekataa kifo ya nani?
Ya Yesu.
Petro wa saa hii ni akina nani? Mwalimu wangu, acha kucheka. Petro wa saa hii ni akina nani?
Waislamu wanakataa Yesu amesulubiwa.
Tuambie aje?
Tuambie rudi nyuma yangu Shetani.
Yesu kama angekuwa saa hii angewaambia aje?
Rudi nyuma yangu Shetani.
Ndio tunawaambia
wewe ni kikwazo kwangu.
Ndio tunawaambia Waislamu mapema, nyinyi kukataa kifo cha Yesu bado muko kwenye dhambi iliyotendwa na wazazi wetu wa kwanza. Hebu nipatie Warumi 3 mstari wa 23. Unajua Yesu haikukuwa bahati mbaya kukuja duniani kufa msalabani. Kulikuwa na kitu kilifanya aweze kukuja duniani. Kwani mtu ataacha tu makao mbinguni, makao ya raha, akuje tu akuja waangamie hapa duniani kwa kitu yenye hakina maana? Kulikuwa na sababu, kitu ya maana, alikuja kukomboa mwanadamu. Maana wanadamu waliingiwa, walifanya dhambi, wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, na dhambi hiyo ilidumu, na Mungu akawa anawafundisha kutoa kafara na kuchinja kondoo. Hiyo kondoo ilikuwa inamsimamia Yesu. Yesu alipokuja akasimamisha hizo kondoo, ndio maana saa hazichinjwi. Maana yeye alikuja akasimama kama kondoo na kutimiza ahadi. Maana Mungu alimwambia Adamu na Hawa, uzao wako utashindana na uzao wa Shetani. Ndio maana anasema nyoka atakubonda na wewe nyoka atakubonda kisigino, nawe uzao wako mwanamke utaua nyoka. Nyoka inasimamia shetani kwa Biblia. Kwa hivyo kukawa vita imetangazwa na kukawa na dhambi ambayo imetendwa, lazima mtu angeweza kutoka ili amwage damu ili dhambi hiyo ishe. Soma hiyo andiko.
Warumi 3:23.
Inasema aje?
Kwa kuwa wote wametenda dhambi
Kwa kuwa wote wote wametenda dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Na kupungukiwa na nini?
Na utukufu wa Mungu.
Alafu
wamehesabiwa haki bure.
Wamehesabiwa haki bure Nani?
kwa neema yake. Kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Kwa hivyo Yesu alipokuja ndio dhambi ile ikafanya nini?
Ikaondolewa.
Lakini kama Yesu angekuja dhambi ile ingekuwa bado inabaki, Tungekuwa bado tunang'ang'ana kutafuta kondoo kupeleka kwa koani ili tuweze kusamehewa makosa yenye tumetenda kila siku.
bado inabaki.
Sijui mngetoa wapi kondoo na huko Nairobi hakuna. Kwa hivyo watu wote wakawa wamehusishwa na dhambi iliyotendwa na wazazi wetu wa kwanza. Ndio tunawaambia Waislamu, msipokubali Yesu kuwa Mwokozi na kukubali msalaba, hamtaiona mbingu. Maana msalaba ndio unavunja dhambi, wewe uingie kwenye utakatifu wa Mungu ili uweze kukubalika na kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Lazima Waislamu mkubali neno hili, na mkikataa mtaweza kuingia jikoni, na sio kupenda kwenu, ni Muhammad amewapoteza. Ndio naona katika ndani ya Qur'an kuna mgongano, wenyewe wanagongana. Umeona amesema Qur'an nyingine anasema ni ya Wakristo. Wewe umewahi ona mtu mwenye amevaa kamisi na kofia anaingia kanisani? Kwanza chukua hiyo Qur'ani ya Madia. Soma kwanza Farisi 4:157.
Amekuja akasema, hey, hiyo ni Korani ya Wakristo.
Anasema hivi,
Wakristo wanakuanga na Korani ama ni porojo tu na maneno ya ukora?
anasema hivi Farsi.
Na hawa Ahmadiyya, hiyo Korani yao yenye wanakataa, hawaelewani na Suni na ni Waislamu wote. Kwa nini hawaelewani na wote ni Waislamu? Soma hiyo andiko.
Haya, anasema hivi katika 457: na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa
Sasa Korani inasema kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Nabii Isa. Ehe.
mwana wa Mariam, mtume wa Mwenyezi Mungu, wala hawakumuua,
Mwana wa Mariam, mtume wa Mwenyezi Mungu, wala hawakumuua,
hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine,
hawakumsulubu, bali walimbabaishia mtu mwingine.
wakadhani ni Nabii Isa.
Kwa hivyo, kwa hiyo andiko sisi tuko na maswali mingi. Yule aliyebabaishiwa akasulubiwa kwa niaba ya Yesu ni nani? Waislamu watutolee, watutolee ni nani aliyesulubiwa? Maana Korani nasema walibabaishia mtu mwingine wakadhania ni Yesu. Sasa mkuja mtuambie ni nani huyu aliyesulubiwa kwa mujibu wa maandiko, sio propaganda. Alafu tena nasema wameitilafiana wao wanaosema ya kwamba Yesu amekufa. Sasa tunapouliza wale ambao wameitilafiana ni akina nani? Maana tunapokuja upande wa Ukristo, uwe wa dini gani, hata Msambwa huo unaenda siku gani, bora wewe ni Mkristo, wote wanaamini Yesu alifanya nini?
Alisulubiwa, alikufa,
Alikufa. Sasa wanaoitilafiana ni akina nani? Chukua hiyo Korani ya Ahmadiyya, si yenye wamesoma wanasema hajafanya nini?
hajasulubiwa.
Aya, nisomee ukurasa wa 187 maelezo yake.
Inasema miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile.
Kwanza hawa ni Waislamu sasa. Hawa, hii si kitabu ya Wakristo. Hebu inua juu watu waone. Hii ni Qur'an.
Hii ni Korani.
Hii huwezi ukaipata kanisani, na anakataa hapa, anasema si yao na ni hao Waislamu. Hao Waislamu wanasema miili iliyopigiliwa juu ya msalabani ni nani na nani?
Anasema miili iliyopigiwa msalabani siku ile, Yesu akiwa mmoja wao, Yesu akiwa mmoja wao msalabani.
Ati Yesu alikuwa wapi? Alipigiliwa wapi? Na huyu Suni wanasema aje?
Hawa wanakataa hakuuawa.
Wanasema hakuwa. Kwa mujibu wa hilo andiko, wanaohitilafiana ni akina nani?
Waislamu wanahitilafiana, Wakristo tunakubaliana sote.
Kumbe sio Wakristo. Maana ukweli hauwezi ukafunika. Mona jua, hauwezi ukafunika jua na blanketi, bado itamulika tu. Ukweli ni kama jua. Kwa hivyo walijaribu kudanganya ya kwamba hakukufa, lakini Mungu akafunua ukweli kupitia Waislamu wengine, wakasema ya kwamba alikufa, ili ukweli wa Mungu uzidi kusimama. Kwa hivyo tutaweza kusimamia hapo na tutaweza kuendelea kesho. Waislamu tunawaalika na tunawahitaji sana kwenye mkutano huu, maana mkutano huu ni mkutano wa vitabu na ni mkutano wa kufundishana. Ndio unaona hapo juu kuna vitabu mingi sana. Hata Wakristo kama mko na maswali mtaweza kukalia hapo. Hatubagui imani yoyote, tuko hapa kwa ajili ya kufundishana. Hii ni wakati pekee ambayo Mungu ametupatia tuweze kuelimishana na kuelewana ili tuweze kuelekea safari ya mbinguni. Lakini hakuna siku nyingine. Kwa kaburini hakutakuwa na mijadala kama hii, wala siku ya kiyama hakuna mjadala kama hii. Wakati wa kutafuta imani ya kweli na kuchunguza maandiko ni sasa. Wewe usikae hivi hivi tu, usikubali kukaa na imani yenye ulizaliwa nayo bila kuichunguza. Unajua hiyo ndio tabia yenye Waislamu wanafanya. Mtoto amezaliwa, amepelekwa madrasa, amekaririshwa Qur'ani, hata ajui maana ya Qur'ani na amekataa bado kuwa Mkristo kwa sababu anaijua Qur'ani na anaendelea kuwa Muislamu. Na hawezi kuchukua hatua achunguze haya maandiko yenye nilikariri kutoka udogoni yanamaanisha nini, na hawezi kuchukua muda ya kujifundisha mambo ya wengine. Lakini sisi Wakristo tumeambiwa tujibu maswali ya kila mtu anayetuuliza kuhusiana na imani yetu. Hata Waislamu wenyewe wameambiwa hivyo, lakini hawasikii. Nipatie Korani 16:125 nikimalizia. Wameambiwa hivyo, maana hakuna wakati mwingine mtaweza kujadili. Wakati unapokufa historia yako imeisha hivyo. Na ukifa kama hujachunguza neno la Mungu na ukajua imani ya kweli, moto inakungoja.
16:25.
Soma 16:125.
Waite watu katika njia ya Mola wako
Hiyo ni Korani. Waislamu wanaponisikiliza, Allah anasema hivi, waite watu katika Katika njia ya Mola wako,
Njia ya Mola wako, kwa hekima na maudhi ya mema,
kwa hekima na kwa maudhia mema.
Na ujadiliane nao, Ujadiliane nao.
Atufanya nini? Kwa hivyo Korani inakubali mijadala ifanye nini?
Ifanyike.
Ifanyike. Ndio maana tukaweka mjadala hapa. Alafu
kwa njia iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao,
sio kwa kuwatukana wao
ama kutukana dini yao.
Ndio naona hapa tunapoongea hakuna hata tusi moja nimetukana mtu ama Muislamu ametusi tangu mlipomuona, ijapokuwa anakuja kuchelewa, lakini hajatusi. Na ukitaka kuhakikisha, enda kwa mtandao yetu, tunachukua video na tunaweka YouTube, andika Warning Voice of Last Days, Warning Voice of Last Days. Ukiona hizo video zote, ukipata tusi hata moja, ukuja utapige mawe. Kwa hivyo Waislamu wameambiwa wajadiliane na Wakristo na wafanye mijadala. Nao Wakristo wanaambiwaje? Nipatie Wafilipi 2 mstari wa 2. Hivyo ndio mambo ya imani inafaa ijadiliwe, na mijadala ya imani itajadiliwa mpaka siku ya Kiyama, mpaka Yesu arudi. Wafilipi 2 mstari wa 2.
Wafilipi 2 mstari wa 2 inasema hivi: Ijazilieni furaha yangu.
Angalia wanne.
Wafilipi 4:2.
2:4.
Na msihi Yudia. Andiko linasema vipi?
Wala msiangalie mambo yenu tu, bali angalieni na mambo ya wengine. Wafilipi 2, angalia. Kwa hivyo hata Biblia inaturuhusu sisi kutoka nje na kufanya mijadala. Ndio maana Yesu mwenyewe ndio alikuwa kipaumbele akiongea na Mafarisayo na Masadukayo, akifanya mikutano, anajadiliana nao, wanamuuliza, je, wewe unasema nini kuhusiana na hii, na amri za Mungu zinasema nini? Yesu aliwafundisha na aliyojadiliana na Mafarisayo na Masadukayo. Kwa hivyo Biblia inaturuhusu na Qur'an inawaruhusu tuweze kujadiliana, maana sisi ni binadamu na tumeumbwa na Mungu mmoja, lakini shetani ndiye ameamsha imani ambazo zinatutatanisha. Wewe usikae tu na chuki kwa sababu mimi si wa imani yako. Hapana, hatufai kuchukiana kwa sababu ati yule ni Muislamu ama Mkristo. Soma hiyo andiko ni ngapi?
Wafilipi 2:4. Kila mmoja wenu asiangalie mambo yake mwenyewe tu,
Umeona, Mkristo anaambiwa mmoja wenu asiangalie mambo yake tu, yaani mambo ya Ukristo. Hapana. Ehe.
bali pia ashughulikie kwa faida ya wengine,
Bali pia ashughulikie kwa faida ya wengine.
Ya wengine.
Ndio maana tunaweka mitambo hapa, tunatafuta Waislamu, tunashughulikia kwa faida ya wengine pia. Tunagharamika pesa zetu, tunaweka mkutano ili nao waweze kusikia habari hii. Hiyo ndio imani ya Kikristo jinsi inavyofundisha. Kwa hivyo nitaweza kukomea hapo na tupatane kesho tena, Mungu akiweza kutujalia uhai. Tuko hapa na tutahubiri mpaka siku ile Mungu atakapotuambia basi imetosha. Lakini kama tungali hai, tutaweza kuhubiri na vile vile kuzunguka sehemu mbalimbali tukitangaza Yesu kuwa ni Bwana na Yesu kuwa ni Mwokozi wa kuweza kuaminiwa na wanadamu na kuweza kuongoza wanadamu wote. Tuamini na tuombe ili tuweze kuondoka. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa nasi tangu tulipoanza. Tazama tumefikia tamati, tunakushukuru kwa kutuongoza na tunasema ni asante. Jina lako lihimidiwe na upewe sifa na utukufu. Tusamehe chochote ambacho tumewaza vibaya na kufikiri. Mungu tutakase kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakualika kwenye mikutano hii, neno lako linalohubiriwa hapa liweze kupenya ndani ya mioyo ya watu wengi ili waweze kufahamu kweli yako, pamoja na ndugu zetu Waislamu. Mfalme, uweze kuwajalia waweze kuelewa nuru ya uzima wa milele. Wabariki kila mmoja aliyesikiliza ujumbe huu na uweze kutuongoza tunapoelekea majumbani, uwe kiongozi, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Tupatane kesho na Mungu awabariki.